News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trend TV. Leo tuko na H Baba, brother yetu kabisa. Brother H, inakuwaje?
Ah, poa, shwari.
Kama kawa harakati.
Mambo yanaenda.
Kama kawaida bana, mji bado una moto na attitude mzee wangu. Attitude bado inaendelea kufanya vizuri. So far mpaka hivi sasa umepokeaje attitude kufanya vizuri?
Hapa ni sehemu salama kufanyia nani?
Sawa sawa.
Interview. Unajua attitude ndio habari ya mjini. Kwa sababu tumesema hapa salama sawa. Mimi nitaka sasa nitoe gari. Bana, nimechotaka kusema ni kitu kimoja tu, ni kwamba unajua kila kitu na wakati wake. Huu ni wakati wa attitude na ndio muda wake. Au wenyewe wanasemaje?
Mashabiki kama walivyopokea attitude.
Ya, basi ndio habari ya mjini. Mimi unajua mimi napenda kitu kimoja, watu wajue kwenye uzuri, tuache mambo mazuri yaendelee kuwa mazuri. Yes, tusipotoshe watu kwenye uongo. Huu ni muda wa attitude, ni muda wake, miaka naenda rudi.
Okay, ni muda attitude. Mimi nataka niende direct kidogo. Juzi tuliona picha yako akiposti msanii ya Baba Levo akidai kwamba unaomba shilingi 10,000 kwa Harmonize, lakini pia kwa Jembe ni Jembe. Lakini
Sio akiomba wala sio yeye kapost, mimi mwenyewe nimepost. Mimi hayo ndio maisha yangu. Mimi shaga, mimi siigizi maisha. Sasa hivi umenikuta
nimekuta Mlimani City.
sema Mlimani City niko wapi?
Mlimani City upo CRDB Bank.
Niko CRDB Bank. Sasa hapa kuna habari za 10,000.
Hakuna habari za 10,000 kabisa.
Hii gari nimeazima, ni Porsche. Wapi tu taarifa, inaitwa Porsche. Nimeazima. Ili wajue nimeazima gari inaitwa Porsche, afu waulize wao washawahi kuendesha Porsche. Wao wanajua hilo swala. Mimi naongea ukweli. 10,000 nimeenda kuchukua hii tununue maji tunywe. Mimi nilikuwa na dola mfukoni. Bosi wangu ana dola na alikuwa na hela za kibongo. Sasa shida iko wapi? Sasa mimi ndio nataka nikutume wewe. Sababu hapa ni hela zingine za matumizi. Nataka nichukue ile 10,000 ambayo nilipewa na bosi Jembe, ambao ndio hii hapa. Hizi zingine ziache zikae huko, sababu sasa kuna ada za watoto na mambo mengine. Naomba hii 10,000 nikukabidhi umpelekee Baba Levo akaweke, akalipie bodaboda kwa sababu ya kwenda nyumbani kwake. Na kukabidhi wewe, ukienda kufanya interview na Baba Levo ama mpelekee, mwambie nimepewa 10,000 yako na Baba nikuletee. Sababu yeye anaongea bila vitendo, hana hela. Mimi ni maskini jeuri ambaye nimeridhika na maisha yangu. Nilichukua 10,000 kwa bosi wangu Jembe ni Jembe, big boss. Nikanunua maji tukanywa vizuri kabisa. Ule ni uwanjani, mimi shabiki wa Simba. Sielewa. Mimi tulikuwa tunashabikia mpira, ukiangalia mfukoni kuna dola tu. Sasa dola pale wapi na wapi? Kwanza angalia tumeenda uwanjani kuishabikia timu sababu ile mechi ilikuwa ni ya kitaifa. Wao walikuja uwanjani. Wao walikuja uwanjani. Kuna mtu ajiita balozi wa Simba, muulize alikuja uwanjani? Tokea lini balozi anashindwa kwenda kwenye mechi kubwa kama ile? Ile ni mechi ambayo kitaifa tumeenda kusimama na taifa letu la Tanzania. Unajiita balozi wa Simba, hata uwanjani hujaenda. Kwa hiyo hata kiingilio umekosa cha kwenda uwanjani. Sasa mimi kwa sababu wao walijua 10,000 ni big deal, nataka nikupe umpelekee Baba Levo hii ili imsaidie kupanda pikipiki na bajaji alipe vizuri, sababu wanawadhulumu sana madereva pikipiki kuanzia Kigoma anadaiwa na madereva pikipiki, Dar anadaiwa na madereva pikipiki, bajaji wanamdai sana. Na juzi kaenda kupiga show Geita wameingia watu 7. Mwambie posti. Show ya Geita wameingia watu 7. Mwambie posti, anayebisha aseme wameingia watu 7, aposti. Sasa mimi nimeenda kuchukua hela ni shilingi 10,000. Yeye alimuomba Vunja Bei shilingi ngapi? Yeye kaomba milioni 5, si milioni ngapi? Asaidie kwa sababu ya kununua gari, sijui gari imefanyaje, anajua yeye. 10,000. Unazungumzia 10,000. Sasa mimi naomba ukampe yeye Baba Levo. Na ukabidhi, naomba ushike kwa mkono vizuri kabisa. Hii hela. Shikia mkono wa kulia. Hii hela hii na kukabidhi wewe, kamkabidhi Baba Levo hii hela. Akapande pikipiki, bajaji ili iweze kumsaidia, sababu pale hawana hela, wana hali mbaya. Wangekuwa na hela wasingekuwa wanachangisha michango ya harusi kwenye redio, kelele nyingi. Unapigia wasanii, unawaweka live na wasikilizaji wachangie mchango wa harusi. Kuna vikao vya harusi jamani. Nini kazi ya vikao vya harusi? Redio kazi yake ni nini?
Mnaanza kuomba watu hela sasa hivi uko hewani tuambie utachangia shilingi ngapi? Sijui kwenye harusi ya fulani. Bosi wenu sana zaidi ya bilioni 11, bilioni 12. Kwa nini asitoe milioni 100 harusi ikaisha? Kwa wasitusumbue kwenye hilo swala. Mimi naombeni jamani, msisumbue. Hii kamkabidhi Baba Levo hii.
So hii 10,000 nikimkabidhi Baba Levo leo.
Kamkabidhi sababu hawana hela. Hii 10,000 nipewa na jembe. Nipewa na jembe hii 10,000. Ile nilonunulia maji, mimi nimetoa ya kwangu. Ile tulinunua maji tukanywa sababu ni uwanjani tulikuwa tunashangilia sana. Simba kafunga magoli mazuri. Lazima ushangilie. Hamo ni Yanga. Mimi ni Simba. Kwa furaha yangu isiwe shida kwako. Na kama yeye Baba Levo anasema yeye ni wa Yanga, ile mechi ilikuwa sio ya Yanga wala Usimba, ile ni mechi ya kitaifa. Naomba tukampe hii 10,000 tutamsaidia. Watu wazee kusema oh, jamaa alichukua ile 10,000 sijui wanahangaika sana. Mimi nawachungulia tunawazumu kwa mbali. Ongeeni ukweli, michango ya kuchangisha wasanii muache kwenye redio, hiyo ni redio. Fuateni principles za redio. Mchango unatakiwa uchangie, sijui na nani anaolewa, haitakiwi hivyo vitu. Kwa mfikishie taarifa hiyo, hiyo 10,000 nimempa yeye. Alafu sijui nikupe na nyingine kwa sababu ya yule chawa sasa wa Kariakoo ambao hana hela ya mafuta anahangaika kila siku.
Nani Isa Azam.
Tumpe naye. Kwa sababu Isa Azam hana hela ya mafuta ya gari na gari sio la kwake. Wanadaiwa mpaka leo. Ameonyesha kadi ambazo si sahihi. Wasitake tukafichua mambo unajua. Unajua mimi naangalia hivi vitu nacheka tu. Umeona mimi umekuja hapa. Hii ni Porsche. Porsche shilingi ngapi? Ni bei kubwa sana, kuna msanii anaendesha Porsche. Lakini nimekwambia ukweli sio ya kwangu. Sijakwambia? Kwa nini sasa sio cha kwangu mimi niseme cha kwangu? Wasanii wajifunze kuwa wa kweli. Mimi mkweli. Mimi sina. Afu mimi nimeridhika na maisha yangu. Sasa leo kuja kuzungumzia eti baba alienda kuchukua 10,000. Yaani unajua kuna mada. Hapo ndo nimeamini sasa timu wachafu hawajielewi. Wewe umekimbilia mada 10,000 hivi, wewe shilingi 10,000 ni hela ambayo H baba anakosa. Hebu ongea tu hata wewe. Hiyo ni hela ambayo H baba anakosa. Ngoja mimi nimecheka sana nikamwambia hayo ndio maisha yangu sasa mimi. Hicho walichokiona ndio maisha yangu mimi. Mimi ni msanii. Big boss Jembe ni boss. Kwa nini nitumie pesa zangu wakati boss yupo? Nika change dola na wakati boss yupo? Wala haijalishi. Mimi ni maskini, nishalizika na maisha yangu. Ndio maana hujai kuona mimi nakupostia na maisha mazuri, sina maisha mazuri mimi. Kwani wao wanasemaje?
Wao tujue unasemaje, ila inabidi tukaulize wanasemaje kwani.
Najua hawana hela kula. Waambie pale ofisini kwao wanakula sana kwenye vigenge vya pembeni hapa. Hizo habari za kula kula kwenye vigenge waache. Wanadai ofisi kubwa afu mnakula magengeni kuhusu nini sasa? Alafu kibaya zaidi wafanyakazi wote wanakula chips kavu. Alafu chips kavu ambazo hazina hata kuku, hazina nyama, hazina kitu chochote. Hawajistukii. Mimi naonea huruma. Kiukweli mimi naonea huruma. Kwa hiyo wasidanganye watu kwenye maisha ambayo hayapo. Mimi nilichouliza tu ndege iko wapi? Ndege isisababishe watu ndio mkapanic. Alisema mwenyewe, "Oh, mimi meneja ndege inakuja, ndege iko wapi?" Wasihamishe mada. Mada 10,000 nimekupa 10,000 kampe Baba Levo sababu ana shida. Na yeye juzi alizungumza kwamba ana uwezo wa kunisaidia mimi. Naomba atoe huo msaada afu mimi nikaupokee pale pale Wasafi. Ajue sasa mimi sina roho ya hivi. Msaada anaotaka kunipa Baba Levo aseme afu mimi nafuata Wasafi pale pale. Wao si wako 50-50, hawaeleweki. Mwanaume si mwanaume, kwingine si kwingine, hakueleweki. Watu ambie tu kweli. Kuna nini? Kwa tatizo nini? Mimi namsema mtu? Mimi naongeaga ukweli, ukweli ndio nawauma. Sasa juzi wametafuta hiyo engo, sasa hiyo 10,000 mimi nitachukua, sio hiyo tunachukuaga mpaka buku. Achana na 10,000 mpaka buku mimi wanachukua. Kwenye maisha usidharau pesa. Sasa kichwa uma nini? Mimi nitangaza mimi na pesa. Lini mimi umesikia nitangaza mimi na hela? Wao ndio watangaza na mahela. Sasa michango ya nini ya harusi? Mnahangaika nini? Baba Levo sijui nani, mmepanga kwenye majumba ya watu, mnahangaika nini? Mimi niliwaambia mimi na nyumba. Mimi ukifika Mwanza wakazi ndio watakwambia ni nyumba ya Baba, sio mimi nikwambie. Siku zote unapojenga sehemu hapa ama unapowekeza jirani atazungumza huyu ni fulani. Sasa kelele za nini? Mbona umenikuta Mlimani City sasa hivi? Nipo kwenye biashara.
Sana, lakini pia ni mkuta TRA.
Haya sasa umenikuta tena sasa sasa ndio nimekwambia hivi, yaani kwa vitu vingine hata sio vya kuzungumza. Wewe Baba Levo ushamkuta TRA. Ataenda kufanya nini? Kwanza taaluma ya habari, nataka tu niulize. Mtu ambaye huna cheti cha utangazaji pale redioni unafanya kazi gani?
Inatakiwa serikali ifuatilie watu ambao hawana hivi vyeti hivi, wanasumbua, wanaongea vitu ambavyo havieleweki. Na ndio maana redio inafungiwa kila siku, magundu tu, watu wanaingia na mamikosi yao, hawana lolote. Sasa una principles za utangazaji, hujui sheria za utangazaji, hujui chochote. Ndio maana mpaka leo wanatangaza vitu ambavyo havieleweki. Wewe unaenda kudai mchango wa harusi redioni, nini maana ya kamati? Alafu wanasema wana hela. Sasa kama mna hela, si bosi wenu awaambie tu bana, sitisha hiyo habari ya kuchangisha changisha. Milioni 100 ifanya shughuli iishi. Mbona kimya mpaka leo? Kwa pole yao sio pole yetu. Kupata kwetu yani kusiumize wao. Huu ni muda wa Konde Gang for everybody, wasiumie. Mimi ndo ndochukua 10,000 ndo mimi H Baba. Kwa hiyo mbagia kena H Baba nimekupa 10,000 kampe Baba Levo. Na Isa Azam mwambie kama ana hela mafuta aje nimpe. Sababu gari alionao ile clown, wewe unajua kabisa. Nilimwambia Baba Levo, mwambie Isa Azam anibebee matangazo unaofanya wewe, sijui ile sijui nini ya kupaka paka sijui. Unajua vitu vingine paka balozi anapewa ubalozi wa kuhusu majumba kupaka sijui rangi na nini na nini. Yeye hata nyumba hana. Sasa alijua wapi kupaka rangi? Atakuconvince wewe vipi kwenda kununua ile bidhaa? Sio balozi yule. Balozi gani chao? Kwa wasijihangaishe na mimi nishagambia. Kwanza niwaambie taarifa tu niwape. Taarifa habari. Ama kichwa cha habari kinasema H Baba kafulia. Nishagambia mimi nimefulia. Mnahangaika nini? Si mimi nishaambia sina hela. Mbona mnaumia? Kwa sababu wale wanajua H Baba ana hela. Wakipata taarifa zangu wasituka. Mbona mchizi kama yuko sawa? Usitake kujua mchizi yuko sawa. Mimi sina hela. Ila naishi vizuri, na enjoy maisha yangu, nimeridhika na ninachokipata.
Okay, brother H, kuna tetesi mtu aliniambia kwamba safari ya Harmonize kwenda Kenya alienda kusaini katika dili la muziki ambalo Diamond Platnumz alisaini kwa dola za Marekani kwa kibongobongo kama bilioni 11 hivi, kwa madai ambayo Diamond mwenyewe aliweza kuposti. Hizi tuhuma ama hizi tetesi ambazo nimesikia kwamba Harmonize alienda kusaini na muziki ni za kweli?
Mimi ngoja nikwambie kitu. Nimeshakwambia kitu kimoja. Harmonize ni mtu mwingine. Alafu habari za pesa kwa Harmonize ni jambo la kawaida sana. Na Harmonize ndio mfano wa kuigwa, ndio kioo cha jamii. Harmonize kama ulivyomuona ndio balozi wa Yanga. Elewa. Lakini juzi Simba inacheza kaonyesha uzalendo kwamba hii ni timu ya Tanzania, inahitaji sisi twende sababu sisi ni kioo cha jamii. Tumeenda. Wao wanaojiita mabalozi wa Simba uliwaona? Yaani unajua hapo ndo nimejifunza kitu kutoka kwa Manara. Manara tunakuomba, mimi ni shabiki wa Simba. Usimlazimishe sana msanii awe shabiki wa Simba ama mnampa ubalozi ambao ni fake hewa. Mechi gani kaenda ya Simba ambayo we mechi kama juzi unakosaje ile mechi?
Lakini Diamond alikopo Zanzibar kuandaa albamu yake.
Balozi. Mimi huyo simjui. Uliyemtaja mimi sitaki kujua. Mimi nauliza balozi wa Simba anatakiwa awepo kwenye mechi ile. Zanzibar ni wapi? Na ndege si dakika 15. Unazungumzia vitu gani ambavyo sasa ni vitu vidogo? Alikuwa Marekani. Mechi kubwa kama ile. Wewe unajua maana wewe ya kutetea taifa? Unajua maana mapambano? Simba ikupambana yenyewe, Simba imepambana kitaifa na sisi tunahusika. Kwa nini sio Mtanzania? Simba ni ya wapi?
Tanzania.
Mbona baada ya mechi alianza kuzungumza na kaandika message kubwa kuhusu Simba? Tikiwa wawepo, si balozi. Msione watu wamekaa mbali, wengine hawana hata vingilio. Nyie mnaona tu watu wengine vingilio hawana. Haya basi yeye hakuwepo. Mwakilishi wake nani aliyeenda? Mwakilishi wa balozi huyo mnemsema nani alienda? Hakuna hata mmoja, vingilio hawana, pesa hawana. Ona sisi tumeenda ngapi? Timu bouncer kama wote, yani kama 10 hivi, afu wana kama wote hivi, afu baadaye boss kakaa pembeni na nikamfuata boss, nigie 10,000 tukanunue maji. Hii si bosi wetu? Hakunaga bosi wa mwisho, kila mtu ana bosi wake kwenye maisha. Yaani wewe wakati unamuita mwenzio bosi, na yeye bosi na anamuita mwingine bosi, na bosi tena anamuita mwingine bosi, na bosi anamuita mwingine bosi. Bosi wa mwisho ni Mungu tu. Allah pekee ndio bosi wa mwisho. Kwa sisi wote tuko chini. Wewe mtu usije kulazimisha kitu ambacho hakuna. Kwa hiyo waambie hivi, taarifa iliyopo ni kwamba wasiumie, hawajaumizwa. Wasijitekenye wakacheka wenyewe. Subiri utekenywe. Wewe huwezi kujitekenya mwenyewe afu unacheka mwenyewe. Uko sawa? Sasa wanahangaika kila siku wanataka, yani wao eti wanaanza kuwaletea Watanzania ndege, wanataka eti wapotoshe kuhusu habari za ndege zipotee. Tunataka ndege. Tunataka ndege, tunataka karanga tuzione, tunataka tuone Wasafi Tower mlipo tuambie ilipo, sababu mimi najua pale ni Palm Village. Mtuambie Wasafi Tower iko wapi, muonyeshe Watanzania.
Gari uliloagiza mpaka leo utuambie liko wapi? Sababu vitu vingi ulivyozungumza hatujawahi kuviona. Tunataka kuviona viko wapi? Ndio pointi. Wanakuepesha nini? Aya 10,000 hapo sasa. Taarifa nimewapa 10,000 hapo akapewe Baba Levo. Kwa sababu yeye hana hela. Walisema wanatengeneza sijua safi nini, sijua safi beti, sijua safi betting, si kwa sababu ya kubeti. Iko wapi? Iko wapi?
Pengine viko njiani Chibaba.
Mwenye pesa anapiga kelele. Davido simemwona akatoa mfano tu. Kaenda kumenya Rolls Royce kwa 2021. Kamaliza. No maongezi, tumepost wenyewe. Wewe usiongee. Shusha mzigo hapa watu waone. Asije unajua hizi interview zitamsababisha hata akakope Rolls Royce aanze kulipa kwa hela nyingi. Sababu hiyo pesa hana. Sasa mnahangaika nini? Eti point 10,000 Chibaba ameomba 10,000. Si mimi ndio Chibaba ndo nimeomba 10,000. Nimechukua nimeenda tumenunua maji tumekunywa tunashabikia Simba. Na pale tulikuwa na balozi wa Yanga. Sasa wewe umeumia nini? Hebu jiulize, eti mtu kaumia, eti hiyo sasa ndio point. Shusha ndege hapa, wala sio point ndege.
Okay. Miongoni mwa vitu ambavyo viliingia trending wiki iliyopita ni kwamba kuna issue ya kununua viewers. Na mgogoro ulianzia baadhi ya watu wakihisi kwamba huenda Anjella wa Konde Gang amenunuliwa viewers, yani kama Konde Gang ina tabia kununua viewers. Hiki kitu brother Chibaba ulikisikia?
Wana muhaho. Wana muhahaho. Yaani wao wanahangaika.
Na leo dai na leo dai na leo sema kitu kwamba kuna watu wanunua viewers. Hakumtaja jina nani, lakini kwa director Hanscana kwamba alidai kwamba kuna wasanii wananunua viewers, director Hanscana wa hapa Tanzania.
Yuko wapi? Siku hizi yuko wapi? Si awaambie tu watu director Hanscana kaisharudi Wasafi.
Kwani alikuwa Konde Gang kuna kipindi?
Hajawahi kuwa Konde Gang. Konde Gang alikuwa anashoot analipo pesa yake basi. Kama anafanya biashara na watu wengine, lakini sasa hivi yeye pale karudi rasmi. Kwa ukirudi rasmi usitumike vibaya, fanya kazi yako, wewe ni director wa video.
Kwani shida ya Hanscana kumalizana na Konde Gang ilikuwa shida ni nini hasa? Watu wanataka kufahamu hapa.
Mimi sijui. Mimi nachojua ni kwamba video zilizofuata zingine akushoot yeye, labda yeye alichukia kuona vijana wengine wamekuja new generation kwenye mambo ya videos. Ni jambo la kawaida, challenge lazima upate. Madogo wamekuja wananyoosha. Ready. Wanaitwa ready nini? Ready shot.
Kuna Zoom Extra, lakini pia kuna Red Shot na ambayo inasemekana ya Harmonize.
Zipo habari za Zoom, kwanza Zoom Production vifaa vyetu hawajarudisha mpaka leo. Mbona mwaulize walete vitu? Mbona muambie warudishi vitu? Wamebadilisha eti Zoom imekuwa si Zoom nini? Ya nini? Turudishie vitu vyetu afu nyewe nunueni vya kwenu muendeleze hayo mambo. Harmonize anataka vitu vyake. Nataka niwaambie mrudishe vitu vya Zoom Production, mrudishe vitu vya Harmonize Zoom Production, mrudishe. Alafu mimi nimwambie tu Hanscana, kama watu wanakupenda Hanscana, wangekununua vifaa vya kisasa ukatisha zaidi, ndio ujue wanataka kukutumia tu hewa. Wewe ni ndugu yetu na najua kabisa hata huko ndio utatoa maneno na utatuletea tena huku, na mle ndani kuna watu wenyewe wanatoa maneno mengi watuletea. Hata Baba Levo mimi anipigaga simu, baba huku bana kimeumana, kinaendelea hivi na hivi, hapa sijala. Akisema ajala, mimi ndugu yangu yule, sababu alikuja Mwanza nimpokeaga mimi safari yake ya muziki, kaja da mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi Baba Levo akiniambia ana shida 50,000 laki namtumia tu. Hilo ni jambo la kawaida. Ndio maana leo nimeamua ile 10,000 niliyopewa na bosi Jembe nimpe yeye, sababu yeye ndiye ana shida na hiyo hela.
Unawasiliana Baba Levo?
Baba Levo ni mtu ambaye yani unapozungumzia wasanii wenye hali mbaya, yule ni msanii mwenye hali mbaya.
Mbona madai yake anadai kwamba ana kibunda hivi sasa, lakini pia sehemu ambayo yupo ni kuna kibunda cha kutosha.
Kibunda kizungumzwi, kibunda kinaonekana. Narudia, kibunda, yani kibunda kizungumzwi huwa kinaonekana. Kwa mfano sasa una kibunda pikipiki za nini? Una kibunda unadandia daladala nini? Una kibunda unacheza kamari?
So Baba Levo anacheza kamali.
Kibunda unacheza kamari? Huyo Mama Levo wenu kutwa yeye anaweza kucheza kamari. Gari iko wapi? Hebu muulizeni, sababu nasikia kuna gari kama tatu hivi watu wameshanyang'anywa pale. Zifuatilieni. Kuna gari tatu pale zishaondoka, wamenyang'anywa. Story wanazosema eti Mama Levo eti gari sijui aliweka bondi, sio bondi. Mwenye gari alichukua gari yake. Kuna mwingine tena msanii wao tena kanyang'anywa gari. Sijui wanaita sijui kwa sijui ile sijui ni Vanigadi, sijui ni Lavafo, mimi sijui.
Kwa ni gari ya Zuchu.
Mimi hizo habari mimi sizijui. Mimi sizijui. Hivyo vitu vishachukuliwa. Siongee ukweli, hivyo ni vitu vya kawaida. Mimi sijui hayo mambo. Lakini wasihangaike na mimi. Mimi 10,000 nilichukua. Wao wanaumia nini sasa? 10,000 sio mada. Mada ni wao kujimwambafai kwamba wana pesa, pesa hazionekani.
Juzi anajipigisha simu eti hapo hotelini vipi? Hoteli ya kwenu? Hoteli ya kwenu? Eti hapo hotelini vipi? Kuhusu nini? Vipi kuhusu nini? Ogopa sana, unaenda kujimwambafai sehemu alafu baadaye watu wakuuliza vitu, ndio unarudi tena nyuma kuomba funguo uwazilishie Tanzania kwamba ni ya kwako. Kuhusu nini? Badilisha lile jina, weka jina lako tuone. Kama afu nyinyi nayo amfuatilia bali. Nenda kwa majirani pale uliza, ile hoteli ni ya nani? Anasumbua kwenye uongo, anaaminisha watu kuwa ukweli. Wewe huna hela. Yaani wewe huna hela. Mimi sina hela, mimi nimefulia. Ila wewe huna hela unazoaminisha watu, huna. Na uambie hao macha wako wasio wanahangaika na watu, wafanye maisha yao. Kama wao wanadili na wewe, sio kusifie wewe. Lakini mkiendelea na uongo, mimi wallahi nakwambia sitaacha kuongea ukweli sababu nyinyi ni waongo.
Rudia tena hichi baba.
Nasema hivi, mkiendelea na uongo wenu, wallahi na pia sitaacha kuongea ukweli.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia jarida la Forbes ambalo linaposti watu wenye pesa.
Mtanichukia. Nawajua sana.
So far lile jarida baada ya kutoka, Diamond baada ya
Kurekebisha kwa nini?
kurekebisha kwamba wamekosea, kwamba
Kurekebisha nini? Ule ni uongo. Wamekosea kitu gani? Huo ni uongo. Wamekosea nini? Kwani yumo? Na kuapia wallahi, andika jina lake kama utalikuta lipo.
Forbes wamepost kwamba Diamond msanii na 38 kwa utajiri Afrika.
Wewe hiyo kwanza, hiyo ambayo iliyopostia, ambayo imepostiwa sio OG. OG hayumo kabisa. Na wamtambui. Andika wewe hapo ulipo kwenye simu yako, andika jina la msanii wako, angalia unaletewa nini. Hatambuliki.
Na Forbes.
Hatambuliki. Wewe nisikilize mimi, hatambuliki. Kama unabisha wewe mwenyewe, ingia kwenye simu yako andika Forbes kabisa, wale ambao ni OG, hatambuliki. Hii ya juzi ndo akamweka nafasi ya 28. Analalamika. Unalalamika nini? Tuonyeshe risiti ya vitu vyako. Tuonyeshe karatasi ama tuonyeshe mikataba ya vitu vyako. Onyesha watu wajue. Unataka kuongea nini ndugu yangu? Unataka kuongea nini? Unafikiri wale wanadili na mdomo? Tuachane na habari za Sadala bwana.
Okay,
Tuachane na habari za Sadala kwa sababu ni kwamba ndio maana hata Alikiba ibidi aseme bana Sadala hebu acha bana mambo uongo uongo haya. Hayana maana. Ukiwa na mzigo watu watasema tu mjomba. Mimi mbona nimetoka kuazima gari la watu ila hapa sasa hivi nimetoka kuazima hili gari. Nimeazima hili gari jamani, nimeazima hii hapa nimeazima. Na hata nikisogea kidogo yani nitakuonyesha tu kwamba nyuma inasoma nini. Yani kwa sababu mimi lengo nataka tuone tu nyuma inasoma nini. Alafu sasa ndio ujue.
okay.
Soma nyuma kwanza inasoma.
By the way, ndinga inasoma Cayenne. Ngoma imesimama misili ya BMW. Na jinsi ambavyo H Baba ndo gari ambayo ameazima. So nice, so nice, so nice, so nice.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.